Na twende viwanjani sasa. Leo hii tuanzie sehemu ya mwisho ya mazungumzo yetu na mlinda lango wa klabu ya Yanga kwa maana goalkeeper Farouk Shikalo. Yale ambayo anayaona kwenye soka la Tanzania, mtazamo wake anaeleza kwamba yeye angependekeza mchezaji bora msimu uliopita angepewa Fei Toto kwa maana ya Faisal Salum, kiungo wa klabu ya Yanga. Mengi ameeleza sehemu ya mwisho ya Farouk Shikalo katika mazungumzo.
Kuna wakati hapo nyuma watu walikuwa wanasema ameshuka kiwango, lakini alifanyia kazi ule ufiti wake na karudi fiti, na amefanya kazi kila mtu ameona, amfanya kazi kila mtu ameona, amekuwa katika ubora wake, na nahisi kwamba ni mchezaji ambaye akapewa mchezaji bora, sidhani kama mtu anaweza lalamika.
Tumeongea na Molinga, anasema kwamba Balama ya Mapinduzi ndani ya miaka 5 kama atakuwa hajacheza ligi kubwa basi yeye mwenyewe atakuwa amejitakia, kwa sababu amesema Balama ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Labda unaweza kumzungumziaje wewe kwa upande wako Balama ya Mapinduzi?
Kwanza niseme namkubali sana Kipenseli, mchezaji mzuri sana, intelligence wise ni mchezaji ambaye akaendelea anavyoendelea Molinga, lazima ukuwe na kusema ukweli, hata anaweza cheza mpaka Ulaya.
Ligi ya Tanzania nini kiboreshwe ili iwe nzuri zaidi hapa ambapo ipo?
Naweza sema ligi ya Tanzania cha kuboresha kwanza ni viwanja. Tanzania kuna viwanja vingi kuliko Kenya, lakini unakuta viwanja vya Tanzania vingi ni vibovu. Kwa hivyo tuboreshe kwanza viwanja. Kwanza viwanja vikiboreshwa, tutazuia majeruhi, kutakuwa na mpira mzuri na mashabiki wataenjoy.
Faruku, labda Yanga mmemaliza katika nafasi ya pili, lakini ukiangalia gepu kati yenu na aliyechukua ubingwa ni pointi nyingi sana. Arudi kwenye ubora na chukua ubingwa, ukitoa kumfunga Simba.
Cheza zaidi ya mara mbili na ndicho ambacho kilitukosti, na tunaahidi kwamba mwaka ujao tutafanya juu chini iwezekanavyo. Sisemi tu kuchukua ligi, bali tufanye vizuri zaidi kuliko ambavyo tumefanya mwaka huu. Tutajituma na tutahakikisha kwamba wananchi wanapata furaha.
Mzungumzie Mbwana Samatta kidogo, vile ambavyo unamfahamu.
Sijamuona sana, ila nilimuona tulipokuwa Afcon. Kwanza niseme he's a leader, ni mtu ambaye anaweza ongoza kikosi chake, striker mpambanaji, na ndo kitu cha muhimu. Ujue unapopewa majukumu ya kuongoza timu, kwanza uipambanie timu. Na mimi nashukuru kwamba anaipambania timu yake na anaipambania nchi yake, anapambania timu yake, na zaidi ya yote anapambania Afrika Mashariki. Kwa hivyo nimshukuru sana Samatta.
Eti inasemekana kitendo cha Mugabe kutoka Spurs kwenda Marekani, wa Kenya mmeona kazi kubwa huu vipi, imekuwaje? Wenyewe wachezaji mlipokeaje, wachezaji wa timu ya taifa Harambee Stars?
Sisi tumeipokea vizuri kwamba kuna maisha baada ya mpira, na mtu anapokupatia hela hauwezi kata hela. Ujue hela ikataliwi hata siku moja. Mtu anaenda anafanya maisha yake, mwisho wa siku yeye ameshatengeza historia yake, ni mwingine apambane pia aende pale atengeze historia yake.
Labda mwishoni una neno gani kwa mashabiki wa Yanga?
Mwishoni na kwanza ningependa kuwashukuru mashabiki wa Yanga kwa msimu ambao tumemaliza. Wametusapoti sana, wamenisapoti sana, na naomba msimu ujao tuendelee hivyo hivyo kushirikiana na kutangamana, na na imani tutafanya makubwa.
Mwalimu Luki kaondoka. Luki lazima kuna ahadi ambazo alikuwa anawaahidi nyinyi wachezaji, labda kwenye mafanikio nataka tufike hapa, tufike hapa. Labda unaweza kutuambia kitu gani ambacho aliwaahidi au aliwataka nyinyi mfanye kuelekea msimu ujao kabla ya kujua kama anaondoka au hajajua kama anaondoka?
Kwanza Mwalimu Luke alikuwa na matarajio makubwa sana msimu ujao, na baadhi yao matarajio ni kwamba kuwakilisha timu kwenda katika mashindano ya kimataifa, na msimu ujao pia alikuwa anaangalia kuibeba ligi kuu ya bara Tanzania. Kwa hiyo hatuwezi msahau, ingawaje anaondoka, lakini hatuwezi msahau kuna mengi ametufunza, kuna mengi tutashikilia, na Mwenyezi Mungu akipenda tutafanikisha kile ambacho alikuwa ameanzisha.
Imeumiza sana wachezaji.
Of course, unajua unapokaa na mwalimu au unapokaa na mtu kwanza kama timu mnakuwa kama familia. Kwa hivyo kuna kuzoeana fulani, na kawaida mwalimu ameondoka, lazima tuumie. Ni kama vile ambavyo labda kuna wachezaji wataondoka. Unajua ni kawaida kwamba ikifika kipindi kama hichi, hata kama mngependa kuwa wote hamwezi kuwa wote, lazima kuna wale wataondoka. Of course itaumiza, lazima itaumiza, lakini ndo maisha, lazima yaendelee.